Habari mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yalojiri hii leo. Watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wamevamia katika nyumba moja eneo la Mbezi Kawe Beach, Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo na kisha kujeruhi vibaya watu waliokuwa wakiishi katika nyumba hiyo ambao bado ni wageni hapa nchini Tanzania na kisha kupora mali na nyaraka mbalimbali. Katika tukio hilo, mlinzi wa nyumba hiyo pia alipigwa vibaya, ikiwa ni pamoja pia na mmoja wa watu waliokuwa wakiishi katika nyumba hiyo kukatwa katwa na kitu kinachohisiwa kuwa ni kisu. Na hata hivyo, walioibiwa ni raia wa nchi ya Burundi waliokuwa wakitaka kuwekeza hapa nchini.
I robbed in my home, and as you can see the blood everywhere in my home. Okay, God save me. I have days to live. Otherwise I was dead. And if I was dead, and if the news spread in Burundi or in East Africa or in other countries, the tourists will be afraid. So please, the police department, I know they have the potential, they have the information, and they have the intelligence to catch these people. Please make this country more beautiful, and please let us contribute also as an investor to develop this country. We love this country and we wish all the best for this country. But please save our lives, save our assets, please.
Ama kwanza tumeibiwa kwa gari, tukaripoti polisini, lakini mpaka hivi hakuna chenye kimetokea. Na hivi jana pia tumeenda polisini. Yaani watizame kitu gani kufanya. Hii nchi ina watalii wengi, na mambo ikiendelea hivi itakuwa tatizo nikizani. Yaani kwa sasa hii naogopa sasa kuishi huko.
Kurasa iliongea mapema leo na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, Kamanda Charles Kenyela, kwa njia ya simu kuhusu tukio hilo, na hivyo akaeleza kuwa limekwisha fika mezani kwake na kueleza kuwa wanayatafuta majambazi hayo.
Tumeshalipata hilo tukio, tunalifanyia kazi, lakini tunaahidi kwamba tutachukua hatua kali zaidi dhidi ya hao waliohusika na uhalifu huo, huku pia tukiomba jamii inayoishi katika eneo hilo kutoa ushirikiano kwa njia ya kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi katika maeneo yao ili kusaidiana na jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuhakikisha inatekeleza ahadi ya kutoa elimu bora ya awali kwa kila mtoto kama mkakati wa kuboresha elimu pamoja na uimarishaji wa maadili mema kwa taifa. Mkurugenzi wa asasi isiyo ya kiserikali ya Haki Elimu Bi Elizabeth Missokia amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati asasi hiyo ilipozindua kampeni ya kitaifa ya mpango wa elimu ya awali, mpango unaolenga kuboresha upatikanaji wa elimu ya awali kwa watoto wote nchini Tanzania.
Serikali haijatenga kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya elimu ya awali. Hili linatupa wasiwasi wadau wa elimu kama kweli serikali ina nia ya dhati katika kuboresha elimu ya awali. Baada ya kuona madhara ya kukosa elimu bora ya awali kwa watoto wetu, Haki Elimu inatoa wito kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema na maendeleo ya taifa letu kuungana nasi katika kampeni hii kwa njia zifuatazo, kwa sababu hili jambo ni la kwetu sote. Hii nchi ni ya kwetu, watoto hawa ni wa kwetu. Kwanza tunahimiza wananchi wote wenye watoto wenye umri wa kuandikishwa shule za awali wafanye hivyo kwa wingi, kwa sababu kuna baadhi sehemu nyingine ya wazazi ambao bado hawajaona umuhimu wa kupeleka watoto wao katika shule hizi za awali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtendaji mkuu wa kampuni ya simu za mkononi ya Tigo Bwana Diego Gutierrez ametembelea vyombo mbalimbali vya IPP mapema leo na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa kwa ufanisi mkubwa na kwa kuzingatia weledi kutoka kwa wafanyakazi wa vyombo hivyo. Katika ziara ya Bwana Gutierrez aliyeambatana na afisa uhusiano wa Tigo Alice Maro, ametembelea kituo cha East Africa Television na East Africa Radio, ITV Radio 1, Capital TV na Capital Radio pamoja na kampuni ya magazeti ya The Guardian. Akiwa katika ofisi za EATV, Bwana Gutierrez amesema kampuni ya Tigo imewekeza zaidi kwa vijana, hivyo itaendelea kushirikiana na kampuni ya EATV ili kuwahudumia vijana kwa ufanisi zaidi.
Tigo is a young And young and cool company. Even though we're a corporate big company, we keep our young spirit. When I came in this room, I could breathe Tigo. I could see all the young people here. I know that all of them have Tigo, are our customers, and the reason of this is because we're always been close to them. We're a friendly brand, we're a friendly company, we understand what they need. We're leaders in media activity. We are the leaders in Facebook. We have 100,000 fans in our Facebook page. We know how they communicate. We know where they are. We are in the events where they are. We know how they have fun. And obviously, we keep on giving them solutions to all their needs in terms of telecommunications. And of course, Tigo has and will be the leading brands in terms of affordability. And we know how young people need affordable products because they're starting their lives, they're starting their careers, they're starting their schools, their university, and they need to have access to affordable and very good services.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.